Kwenye football kuna masoko mengi sana ambayo unaweza kwenda kufanya. Eneo la mechi ni eneo la kwanza, lakini unaweza ukafanya leo hii Mpanzu kabla ya mechi, mechi inacheza jioni, Mpanzu atakuwa kwenye duka la Simba, atakuwa anauza jezi za klabu ya Simba.
Ndio.
Umetumia bidhaa yako kuweza kwenda kufanya biashara. Unaweza kwenda Mpanzu.
Yani kwamba
Kuna jezi za Simba ambazo zimezinduliwa.
unamaanisha moja ya ubunifu ambao unaweza ukafanyika.
Yes, kwa maana ya kwamba jezi zime
Kwa mawazo ya kwake yeye.
Eh.
Hayo ni mawazo ya Ali Luambano.
yes, ndo anayeongea Ali, aongei Rehema.
Eh.
Yes, kwa maana ya kwamba hizi jezi zimezinduliwa, Simba amezindua jezi zao, zimewekwa dukani.
Ndio.
Kwa tunataka kuuza jezi. Kwa tunawezaje kwenda kuuza jezi?
Mm.
Unatumia wale wachezaji ambao wana mvuto kwenye klabu yako. Kwa maana ya kwamba Elie Mpanzu leo atakuwa kwenye duka fulani anakwenda kuuza jezi.
Ndio. Mm.
Kwa maana watu ambao watakwenda kuangalia kwenda kununua hizo jezi wanapata nafasi ya kusign, labda Mpanzu ana sign vitabu vyao, ana sign jezi zao, lakini pia wanapata nafasi ya kupiga picha na Elie Mpanzu ambaye ndio starman wa timu.
Ndio. Mm.
Ndivyo ambavyo wenzetu pia wanafanya. Kuna kipindi ambacho Cristiano Ronaldo anakwenda kutambulishwa kwenye kikosi cha Real Madrid, uwanja wa Real Madrid, mashabiki 80,000 walikwenda kwa hiyo kwenda kushuhudia tu wakati Cristiano Ronaldo anakwenda kutambulisha. Kwa hiyo nini ambavyo wenzetu ambacho wamefanikiwa, kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa ni namna ambavyo wanaweza kuwatumia mastaa wao kwenye kurejesha pesa ambazo wamezitumia kuweza kuwasajili hao wachezaji. Leo hii nasikia Arsenal wamemsajili Victor Gyökeres, lakini muda mfupi mara baada ya kumsajili, asilimia kadhaa kile kiwango ambacho amekitumia kumsajili Victor Gyökeres kimerudi kupitia mauzo ya jezi.
Ndio. Ndio.
Kinarudi vipi? Kwa sababu watu wanajua namna gani ambavyo wanaweza kumbrand mchezaji, then mashabiki waende kununua hiyo jezi. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba pia wanapotoka kwenda kucheza michezo mikoani, ni namna gani ambavyo unaweza kuwatumia wachezaji wako mastaa, klabu inufaike na hao wachezaji.
Mm.
Mchezaji leo hii tunasikia.
Sawa Ali Luambano.
Mimi.